Lakini kuna siku niwaambia watu, ni bora ukajifunza kumtafuta Mungu wewe kama wewe kuliko kusubiri Mungu afanye kitu ili umtafute, kwa sababu utalia. Sababu Mungu ni fundi. Tuko pamoja? Mungu ni fundi. Kwa hiyo Mungu huwa anapenda kuboresha mahusiano na mtu kuliko muujiza. Tunaelewana? Unajua watu wengi wanapenda miujiza. Napenda miujiza sana. Lakini muujiza wako sio wa muhimu kuliko mahusiano yako na nani? Na Mungu. Unajua kwa nini Mungu anapenda wewe uimarike? Shetani huwa anatuma mishale mara kwa mara. Ndio maana kuna watu ambao wanaweza akafunguliwa hapa sasa hivi, baada ya wiki moja unamkuta na shida ile ile. Unaelewana? Unamkuta na nini? Shida ile ile. Kilichotokea ni nini? Amepokea uponyaji lakini ameshindwa kutunza. Maana yake hana nguvu za kwenda kuzuia yale mashambulizi. Lakini Mungu yeye anapokuwa anakurejesha ili atengeneze mahusiano yako na yeye, maana yake ni kwamba utakuwa na uwezo wa kusimama hata baadaye adui atakapokuja kwa wakati mwingine. Tuko pamoja?